Ya inatakiwa asubuhi mapema sana saa 12 nije kuangalia nyumbani wamefanyaje. Kama dada yake akishinda kuchota maji, mimi nachukua maji naenda kuchota.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV? Uko nami MBM Kimbunga, siku hizi wahuni wananiita 006. E bana, katika pita pita zangu nimekutana na chawa OG ambaye anajulikana kuwa ni chawa wa nani vile?
Mimi sasa hivi sio chawa Follow. Mimi ni chawa Founder TZ.
Nauliza ulikuwa chawa wa nani?
Follow.
E bana, kuna jipya linazuka mtaani sasa hivi. Nimeshakutana na chawa OG wa Founder TZ. Dogo ana uchapa mwingi sana mpaka ameshapata chawa, au si?
Mwanangu, kwanza dogo hawezi kukosa chawa. Cha kwanza. Dogo anajituma, dogo anaweza, dogo tuseme ana kipaji. Yaani anastahili kupewa sifa zote ambazo anastahili kupewa msanii kama Founder.
Au siku hizi umeshaanza lala kwao?
Mimi silali kwao, ila kwao nafanya kazi kama mtumwa vile. Yeah.
Maana tunaona inakuwa ni mapema sana asubuhi, yani majogoo umeshatimba.
Yeah, inatakiwa asubuhi mapema sana saa 12 nije kuangalia nyumbani wamefanyaje. Kama dada yake akishinda kuchota maji, mimi nachukua maji naenda kuchota.
Unalipwa?
Hapo inajituma.
Mwite kwanza dada nimuulize swali kama ni kweli au vipi. Dada njoo, njoo kidogo. Mchuchumaa kidogo tu hapa. E bana, unyama zidi ya unyama. Nimeshampata chawa wa Founder TZ na hapa niko na dada wa Founder. Dada mambo?
Poa.
Mzima? Kaka ameshapata chawa.
Inawezekana.
Naona mambo si mabaya. Hivi anachokiongea hapa ni kweli au?
Ni kweli.
Mpaka maji anateka.
Anateka.
Au atasonga mpaka ugali.
Inawezekana.
Au si?
Eh.
Au wewe unaonaje mpaka kaka kufikia kuwa na chawa mpaka sasa hivi?
Mimi naona tu kawaida.
Kawaida. Raha paka. Jamani, dadake Founder yani ni maraha mpaka anakufa. Yaani ana raha zile za kupata chawa.
Lazima awe na raha. Kwa maana akiwa asipokuwa na raha atajihisi vibaya sana. Anatakiwa awe na raha kwa sababu kaka yake amepata chawa, chawa OG. Sasa hivi mimi ndio chawa wa Kigoma. Ukisikia baba kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Kigoma pale Ujiji wanafikia kwangu mimi.
Wenyewe wanakushabikia, huo ndo una
Baba Levo mwenyewe ni chawa wangu kwanza. Yaani nikubali mwenyewe.
Yeah. Eh bana, unyama dhidi ya unyama ndani ya B Mamba TV. Hivi kilichosababisha mpaka ukawa chawa wa Dogo Founder ni nini?
Dogo kwanza nivutia uimbaji wake. Dogo anajua, Dogo ni mpole. Nikaona Dogo anatakiwa apate support. Sasa na support hawezi kusupport na mtoto mtu nani mdogo hapana. Asupport na mtu mzima ili ampushi. Kwa mdogo ajui madhara ya sanaa au nani utamu wa sanaa ajue. Sasa mimi najua madhara ya sanaa na utamu. No, inabidi Dogo nimpushi, nimsaidie. Dogo atoke.
Ukageuka kuwa
Mimi sasa hivi Dogo ukimwona Dogo Founder na mimi. Sasa hivi leo ndo tunatoka Dar es Salaam. Leo tunatoka Dar es Salaam leo. Yaani inabidi tulale Kibondo. Hotelini pale karibu na station, karibu na stand pale.
Napaona.
Kituo cha polisi kwa chini hivi. Unaona, sijui unajua Kibondo pale. Tunalala pale, asubuhi tunachukua gari hadi Dar es Salaam moja kwa moja.
Neno moja basi kwa aliyekuwa bosi wako.
Follow, mimi sijamsaliti Follow. Ila sasa
Huo ni usaliti mwanangu, ni usaliti.
Sasa hivi tunaendana na upepo.
Ila ni usaliti.
Upepo unasemaje? Sikia, upepo sasa hivi ni the Founder. Ayo, Global. Sasa kwa nini nishinde kusupport Dogo? Sasa lazima nimsupport. Yaani sasa hivi sisi sio watu wa kurudiana nyuma. Sisi ni watu wa kusupport mtu kazi iende mbele. Ya mwanangu.
Dada, neno moja basi kwa kaka ambaye ameshapata chawa sasa hivi.
Nampenda sana na nitazidi kumpenda na napenda kazi yake iendelee.
E bana, ulikuwa nami MBM Kimbunga. Siku hizi wananiita 006. Nyuma ya kamera amekaa mtu mbadi, Samu Mgoma. Ni mtu mmoja matata sana. E bana, sina la ziada. Acha nikwambie bye bye na uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo vinakuja hapo nyuma.